Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kipekee kwa wakati mzuri ambao Mungu ameniwezesha na kunipa nafasi ya kipekee. Ni wako mtumishi wa Mungu Emmanuel Kitomali. Na mshukuru Mungu tumetoka kwenye huduma sasa, na nichukue nafasi hii pia wewe unayenitazama na kunifuatilia kupitia YouTube na mitandao mingine ya kijamii, tafadhali, muda ni mchache tulionao, okoka, mgeukie Mungu. Kuokoka maana yake ni kuwa na uhakika wa kuepuka ile hukumu ambayo Mungu amekusudia kuweza kuwahukumia wanadamu. Wakati ni mchache. Miaka yetu sisi wanadamu, kama ukiishi miaka mingi na hujaanza kusahau sahau, ukiwa na miaka 80 umeishi miaka mingi na una nguvu sana. Lakini miaka yetu mara nyingi tunaishi miaka 70 tu. Kwa muda ni mchache. Kwa angalia, ukijua muda ni mchache, tumia akili vizuri, tumia maarifa vizuri. Kama unafanya kazi yako, kama wewe ni dereva, endesha lakini unaye Mungu. Kama wewe ni dereva wa pikipiki, endesha unaye Mungu. Kama ni bajaji, endesha unaye Mungu. Kama unaendesha wewe ni rubani, endesha unaye Mungu. Kama wewe ni nahodha, endesha unaye Mungu. Kama wewe ni mfanyabiashara unauza na kununua, uza ukiwa na Mungu. Kama wewe ni mkulima unalima, kazi yako ni kulima. Lima huku unajua Mungu yuko pamoja na wewe, sio unalima peke yako. Sikiliza, kama wewe ni askari unalinda, kazi yako ni ulinzi, linda na Bwana. Kama wewe ni kiongozi, kazi yako ni kuelekeza watu. Wewe ni rais, wewe ni waziri, wewe ni mbunge, wewe ni mwenyekiti sehemu fulani, uko kwenye kampuni fulani. Muda ni mchache ndugu zangu, na hatuna wakati mwingi sana. Kwa hiyo tengeneza mambo ya nyumba yako, wakati ni mchache sana. Hii ni neno ambalo Mungu amenipatia ndugu zangu. Tutakapokuja kuingia kwenye hukumu ya Mungu, tutakuwa hatuna cha kujitetea. Vitatoka vitabu vitatu: kilichoandika maisha yako, kitabu cha maisha yako kitakuja, kitakuwa kinakushuhudia kama ulitenda vizuri au ulitenda vibaya. Kutakuwa na kitabu cha hukumu, utaangaliwa, je, katika hayo matendo uliyotenda unatakiwa ustahili kulipwa nini? Lakini mwisho kutakuwa na kitabu cha uzima ambacho ndio Yesu Kristo. Na ninakusihi sana ndugu yangu, hebu fanya kwa bidii zote uweze kumtumikia Kristo. Muda ni mchache. Kama wewe ni mchungaji, mchungaji kama mimi, kama ni mwinjilisti kama mimi, kama ni mtume kama mimi, kama ni nabii kama mimi, kama ni mwalimu kama mimi, ndugu zangu, fanya kazi yako kwa uaminifu. Mungu ni mwaminifu hata kupungukia, lakini uwe mwaminifu. Tembea na Mungu, wakati umeisha sana. Mungu awabariki sana. Asante.